Uso wangu ukadhihirisha mshtuko wangu baada ya kuikosa VUYETA mfukoni. Kabla hata sijautoa mkono, Faza akaniuliza, vipi? Nikautoa mkono mfukoni na kumwambia hakuna kitu chochote mfukoni mwangu, VUYETA haipo. Faza akasema, tumenasa. Du, sasa tutakuwa tumenasa wapi? Nikiangalia sehemu nyingi tulizopita zilikuwa ni sehemu za watu wa hadhi, sehemu rasmi. Ni ngumu sana tunase kwenye sehemu zile. Nikamwambia, sasa kama sio huko tutakuwa tumenasa wapi? Mbona unanichanganya kabisa? Sehemu zangu za siri zimetoweka, hatujui imekuwaje. Hii VUYETA nayo imetoweka, unaniambia tumenasa. Tumenasa vipi yani? Nisikufiche, kama isingekuwa sehemu zangu za siri ningeondoka nikakuacha, ningeendelea na maisha yangu. Faza Kweza akatikisa kichwa kusikitika, kisha akaniambia, ndiyo shida ya binadamu, ni wepesi sana kukata tamaa kwenye matatizo. Nisikilize, jana tulienjoy sana, na bila shaka hata wewe uliona raha kwa kile tulichokifanya. Kila jambo lina changamoto zake. Hiki unachokiona ndio changamoto za VUYETA, na nilikuambia hivi vitu vya asili vina mambo ya miiko, vina changamoto. Nikamwambia Faza, uliniambia, lakini uliniambia changamoto zitakukuta wewe tu, mimi hazitonikuta. Ona sasa hapa nilipo, sijui mustakbali wangu juu ya sehemu zangu za siri. Unadhani mimi nitaishije? Nitaishije mimi? Nilipomuuliza Faza lile swali, Faza akawa yupo kimya kama anatafakari kitu. Ghafla akafumba macho kwa uchungu kama anayepitia maumivu makali. Akapiga hatua kwa kuchechemea, akaenda kukaa kwenye kimsingi. Nikamuuliza vipi? Akaniambia inabidi nimeze dawa, naomba nitafutie maji, naanza kuhisi maumivu makali kwenye kidonda. Nikamwambia hatuna hata 100, maji nayapatia wapi? Fadha akaniambia ushindwi kupata maji hapa ulipo. Ulipata maji siku ile saa 8 usiku, utashindwa kupata maji leo? Nikawa nimesimama na muangalia yule fadha pale alipokuwa. Moyoni nilikuwa nimeshachanganyikiwa, nilikuwa sijui nini cha kufanya. Swala la sehemu zangu za siri kupotea lilikuwa limenichanganya sana. Fadha akaniambia fanya mpango wa maji, nimeze dawa ili tujue tunaanzia wapi. Nikamwambia naomba ufanye unavyoweza, sehemu zangu za siri zirudi. Hata kama wewe ikishindikana kurudi, basi kwangu hakikisha zinarudi. Faza Kweza akaniambia nenda kaniletee maji, nasikia maumivu makali sana. Nikatoka nikamwacha Faza akiwa amekaa. Nikaenda kwenye kundi la watu ambao walikuwa wameweka meza, wanauza bidhaa mbalimbali ikiwemo maji, juice na biskuti na vitu vingine vidogo vidogo. Nikasimama mbele yao, nikaweka sura ya huruma huku napiga kwikwi. Nikawaambia wale wauza maji, najua mnafanya biashara, lakini nimeshikwa, naombeni msaada wa maji ya kunywa, sina pesa. Kila mmoja akawa anaendelea na shughuli zake kama hajanisikia. Nikasema maneno yale huku nikiendelea kupiga kwikwi kama mara tatu hivi. Nikasikia sauti ya mtu akisema, mpe maji huyo, pesa nitakupa mimi. Alikuwa ni mwanaume mtu mzima aliyekuwa akinunua kitu kwenye meza ya pembeni pale nilipokuwa nimesimama.
Nikapewa maji nikafungua, nikawa nayanywa kama mtu ambaye alikuwa na kiu cha muda mrefu sana. Nikanywa mpaka yakakaribia kufika nusu. Nikashusha ile chupa nikaifunga. Nikamshukuru sana yule mtu aliyeninunulia maji. Kisha nikaondoka na ile chupa nikampelekea Faza kuweza. Nilipompa Faza akameza dawa zake. Alipomaliza akaniambia hebu twende. Akainuka tukaondoka. Mwendo wake ulikuwa unaonyesha kuwa anapitia kwenye maumivu makali. Alikuwa akichechemea zaidi ya alivyokuwa akichechemea mwanzo. Nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia twende. Tukatembea mpaka nje ya lile jengo la stendi ya mabasi ya mkoa. Tulipotoka akasimama, akashusha pumzi kama aliyechoka. Akaniambia kiukweli hata sijui naenda wapi. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia hatuwezi kumjua ambaye tumenasa kwake. Tumepita sehemu nyingi tangu jana asubuhi. Sasa ni ngumu kufikiria na kujua. Nikamwambia kwa hiyo tutakaa tu? Akaniambia hapana, hata kukaa tu sio salama, kwa sababu huyo mtu anaweza kutufanya chochote kile, chochote atakachotaka kufanya. Ni hatari sana. Nikamwambia sasa tunaikwepaje hiyo hatari? Mbona unanichanganya? Faza akawa yupo kimya tu, anatikisa kichwa kusikitika. Moyoni nikajiambia, au huyu Faza ameshakata tamaa kwa kuwa anajua yeye atakufa muda sio mrefu. Anakosaje kujua nini cha kufanya? Nikamwambia wewe ndio mwenye VUYETA na wewe ndiye unayejua kila kitu kuhusu VUYETA. Sitegemei kuona hujui cha kufanya wala hujui pa kwenda. Faza akaendelea kukaa kimya kwa muda, kisha akaniambia, napata maumivu makali sana ya kidonda, na hofia yakiendelea hivi itabidi unipeleke hospitali. Nikamwambia nakupelekaje hospitali? Hebu angalia tunafanya nini kwanza kutatua haya yaliyo mbele yetu. Faza akaniambia siwezi kuendelea kusimama, inabidi nikae, naumia. Akawa anapiga hatua kwa kuchechemea, akaenda kukaa chini ya mti, akawa anahema kama aliyechoka. Nikajiambia sasa itakuwaje? Mbona kama huyu mzee anaumwa sana? Faza akawa anafinya macho yake kwa uchungu kuugulia maumivu anayoyapata. Akaniambia ngoja ninywe dawa za maumivu. Nikamwambia kwani ulipomeza dawa zako hukumeza na za maumivu? Akaniambia nilimeza, lakini inabidi niongeze, maumivu ni makali sana. Akatoa dawa akameza, akawa anahema juu juu. Mimi nikawa nipo kimya tu namuangalia Faza. Faza akakaa kwa muda kidogo, akaniambia kwa hali ilivyo, nadhani sehemu sahihi ya kwenda ni kijijini kwetu, kwa mzee ambaye ni moja kati ya watu wachache sana waliobaki wenye ujuzi kuhusu VUYETA. Kwa mshangao nikamuuliza, kijijini kwenu vipi kuhusu huku ambako tumenasa, itakuwaje? Faza akaniambia kule tutapata ufumbuzi wa yote. Yule mzee ni mtaalamu sana wa haya mambo, kuliko tuseme tuzunguke kumtafuta aliyetukamata na kuchukua VUYETA, ni bora twende kijijini. Huyu kizee ninayekueleza atatueleza yote. Nikamwambia ulisema tumenasa, na huko tulikonasa huyo mtu ana uwezo wa kutufanya chochote. Sasa kuelekea kijijini kwenu kuna safari ya zaidi ya masaa 13 kutoka hapa mpaka kijijini kwenu. Unadhani muda wote huo atashindwa kufanya hilo lolote? Faza akabaki kimya huku akiwa ameangalia chini. Baada ya muda akaniambia, sikia, hatuna njia sahihi zaidi ya kwenda kijijini kwetu.
Huyo ambaye tumenasa kwake huwezi kujua ni nani, na huwezi kujua tukienda atatufanya nini. Watu wana hasira, anaweza kututangazia wizi au chuma ulete kwa raia. Raia hawatotuelewa, tunaweza kupigwa vibaya sana. Nikafikiria, nikajiambia, lakini kweli kwenda kumtafuta huyo mtu inaweza kuwa hatari zaidi. Nikajiuliza, sasa huko kijijini kwao tunaendaje na hatuna hata mia? Nikamuuliza Faza, wazo la kijijini kwenu linaweza kuwa zuri, lakini tunaendaje na hatuna chochote mfukoni? Faza akaniambia nauli sio shida, hatuwezi kukosa nauli. Nchi yetu hii ina waungwana wengi sana ambayo nyoyo zao zina huruma. Ngoja. Faza akajikongoja akainuka kutoka pale alipokuwa amekaa. Akawa anajikongoja, anatembea kwa kuchechemea zaidi, huku anaelekea usawa wa choo. Nikamuuliza, unataka kujisaidia? Akaniambia nakuja, nisubiri. Nikamuuliza, unaweza kwenda? Akaniambia ndio. Basi akapiga hatua akaenda, akaingia kwenye choo. Kilikuwa ni choo cha kulipia cha pale stendi ya mabasi ya mkoani. Baada ya muda akatoka. Wakati anatoka, alipofika mlangoni, nikamuona amesimama anaongea na mtu anayechukua pesa pale chooni. Faza akamshushia suruali yule jamaa. Jamaa haraka akageuza shingo pembeni, akawa anamuashiria Faza aondoke kwa kutumia kiganja chake cha mkono. Faza akachechemea mpaka akanifikia, akaniambia twende pale kwenye basi. Nikamuuliza, umeshapata pesa? Akaniambia nifuate, tuiwahi hii basi. Hii ndiyo inapita kabisa kijijini kwetu, ikiondoka tutapata tabu. Basi tukatembea tukaingia ndani ya stendi, tukarudi mpaka pale kwenye basi. Moyoni nikawa najiuliza, sasa huyu Faza amepata pesa au alikuwa na pesa mfukoni? Tukatembea mpaka tukafika pale kwenye basi. Kufika pale mlangoni kabisa wa basi, Faza Kuweza akashusha suruali yake, akaliacha donda lake wazi. Akawa anawaambia wale wakatisha tiketi, jamani, naomba mnisaidie, mnisafirishe nirudi nikafie kwetu. Sina nauli, sina pesa, ni bora nikafie kwetu, nisaidieni. Akaanza kuongea kilugha. Watu waliokuwa pale chini na watu waliokuwa tayari wamepanda kwenye basi wakawa wameingiwa na huruma. Watu wakaanza kutoa pesa kutuchangia nauli. Ikachangwa, ikapatikana pesa nyingi kidogo ambayo ililipa nauli na ilibaki kidogo. Iliyobaki tukapewa, tukaambiwa itatusaidia. Basi mimi na Faza tukapanda ndani ya lile basi, tukaonyeshwa siti, tukakaa. Nikajiambia na kwenda mbali sana ambako sio kwetu na sijui itakuwaje. Nikajijibu, acha niende kwa ajili ya sehemu zangu za siri, siwezi kuishi namna hii. Baada ya muda basi likaondoka, tukaanza safari. Faza akaniambia kila mtihani una nafuu yake. Baada ya yule mtu kukimbia na VUYETA, kidonda changu hiki ndio kilikuwa sababu ya mimi kupata pesa. Nilikuwa nazunguka naomba huku nikikionyesha kidonda kama nilivyofanya pale stendi. Tukapata nauli. Nikamwambia watu wana huruma, akaniambia sana. Ghafla nikasikia mtu anasema Kuweza, kisha akaongea kilugha. Kuangalia alikuwa ni mtu aliyekuwa amesimama pembeni ya siti yetu. Akaongea sana kilugha na Faza. Kisha yule mtu akarudi kukaa kwenye siti yake.
ambayo ilikuwa ni nyuma kidogo huko ya siti ambazo tulikuwa tumekaa sisi. Faza akaniambia, huyu jamaa nilisoma naye shule ya msingi, ni mtu wa kijijini kwetu, amebadilika sana. Tukapiga stori, lakini mimi mawazo yangu yalikuwa kwenye sehemu zangu za siri. Tukaongeaongea, mwisho Faza akaniambia, nasikia mwili wangu unachoka sana, sijui kwa nini. Nikamwambia pumzika. Akaniambia ngoja nipumzike. Akajiegemeza akapumzika. Tukaendelea na safari kwa kama mwendo wa masaa 4. Faza akashtuka kutoka usingizini. Alikuwa anatoka sana jasho. Akaniambia najisikia vibaya. Nikamuuliza vibaya ya vipi? Akaniambia homa sio homa, najisikia kichefuchefu, lakini mwili wangu na uhisi umechoka sana. Nikamwambia kunywa maji. Akanywa maji akatulia. Tukaendelea na safari. Akajiegemeza akalala tena. Tukaenda kama dakika 20. Nikamsemesha, nikamuuliza vipi? Akaniambia acha nipumzike, najisikia vibaya sana, nikifumba macho kidogo ndio napata nafuu. Nikamwambia pumzika, akapumzika. Tukaendelea na safari mwendo wa masaa 2 hivi. Faza amelala, mimi naangalia TV. Baada ya mwendo kidogo tukatangaziwa ya kuwa tumekaribia sehemu ya kwenda kula. Kwa hiyo tunapewa dakika 10 za kwenda kula na kuchimba dawa. Ikabidi nimuamshe Faza, nimuulize atakula au anahitaji chochote kile. Basi kila nikimuamsha Faza kimya, kila nikimuamsha kimya, amsha amsha na wewe. Nikawa namtikisa Faza kumuamsha, anaenda mzima mzima. Kumfumbua jicho, jicho jeupe, kile cheusi kimepotea. Faza amefariki. Nikawa namshikashika maeneo mbalimbali ambayo yangeweza kunithibitishia kuwa Faza yupo hai au amefariki. Nikafanya vile kwa kama dakika 5. Majaribio yangu yote yakanithibitishia kuwa Faza kuweza alikuwa ameumaliza mwendo. Nikawa nimekaa kwenye kiti nimeduaa, sijui cha kufanya. Akili yangu ikawa inawaza zaidi kuhusu nyeti zangu kuliko kitu kingine chochote. Nikajiambia nitaishije bila maumbile yangu. Nikajiuliza nifanye nini na huyu mzee ameshakufa. Nikajiuliza nimweleze dereva wa lile basi na tandiboi wake au nifanye nini? Watu wakawa wameanza kurudi ndani ya gari, huku wengine wakiwa wanaendelea kula na kununua vitu. Nikajiambia nikisema nitoe taarifa ya kifo cha Faza naweza kuzua taharuki na abiria wakaogopa, ikawa shida. Inaweza ikasababisha huu mwili kushushwa ndani ya hili basi, na kama mwili utashushwa itabidi na mimi nishushwe, na nikishushwa huu mwili na upeleka wapi? Sijui chochote kuhusu kijijini kwao, lakini nikishuka na huu mwili nitauzika, kwa sababu sitoweza kugharamikia gharama za kuusafirisha. Wakati nimetulia naendelea kujiuliza maswali magumu yasiyo na majibu, ghafla nikamuona yule jamaa ambaye aliongea na Faza Kuweza. Faza akaniambia wanatoka kijiji kimoja na walisoma wote shule ya msingi. Nilipomuona akili ikaniambia huyu ndiyo mkombozi wako kwenye hili. Basi haraka nikamzuia, kisha kwa sauti ya chini nikamwambia, samahani, naweza kuzungumza na wewe hapo chini ya basi?
Akaniuliza, vipi, kuna changamoto nyingine kwani? Akamuita Faza kwa kumsemesha kilugha. Nikamwambia hawezi kukusikia, tunaweza kuzungumza chini tafadhali, kabla gari haijaondoka. Yule jamaa kwa mshangao akawa ananiangalia tu, kisha akaniambia twende. Tukashuka chini ya gari. Tuliposhuka nikamwambia kuna tatizo kubwa sana limetokea, na kwenye hili hakuna wa kunisaidia isipokuwa wewe. Akaniuliza tatizo gani? Nikamwambia Faza pale unapomuona ameshafariki, hatupo naye. Yule jamaa akashtuka, akataka kuongea kwa nguvu. Nikamuwahi, nikamwambia usithubutu kuongea watu wakakusikia, kwa sababu abiria hawatokubali kuendelea kusafiri na maiti, na kwa jinsi hali ilivyo, mwili ukishushwa hapa itakuwa ni ngumu sana kuusafirisha, kuufikisha kijijini. Yule jamaa akaniambia kumbe Kuweza alikuwa kwenye hali mbaya kiasi hicho. Nikamwambia nikuombe jambo moja, mimi huko kijijini kwenu sipajui wala sijawahi kwenda. Sasa nikuombe uwe mwenyeji wangu kwenye hii safari, safari ya kuupeleka mwili wa Kuweza nyumbani kwao. Kwa sasa nitaomba msaada wako katika hilo. Tafadhali usimweleze mtu yoyote yule ndani ya basi kama Faza amefariki. Mimi ndiyo nimekaa naye, nitajua na uwekaje mwili ili watu wasijue kama amekufa. Yule jamaa akawa amesimama tu ananiangalia kama asiamini kile ninachomweleza. Nikamuuliza sawa. Yule anko akawa anahema juu juu kama asiyejua cha kufanya. Nikamwambia usiwe na hofu, naomba ufanye mambo mawili tu, uniongoze kwenye safari ya kwenda kijijini kwenu, lakini pia ukae kimya, usimweleze yoyote juu ya hili. Ghafla honi ikapigwa kuashiria basi linataka kuondoka. Yule anko akaniambia sawa, usijali, lakini jitahidi sana watu wa karibu na siti zenu wasijue kama amekufa. Nikamwambia sawa, usijali. Basi sote tukapanda kwenye basi. Yule anko akaenda nyuma kwenye siti yake na mimi nikawa nimekaa kwenye siti yangu. Gari ikatoka, tukaendelea na safari. Nikajiambia hili la kuhakikisha huu mwili wa Faza unafika kijijini kwao limekwisha. Kilichobaki hapa ni swala la mimi kuweza kurudisha nyeti zangu. Hili ndilo la msingi zaidi kuliko hili la mwili. Nikajiambia tukifika ndio inabidi nimweleze huyu anko kila kitu kilichotokea mpaka kupoteza nyeti. Nadhani anaweza akawa anafahamu kuhusu Vuyeta. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi nikimweleza changamoto zilizotukuta sababu ya Vuyeta. Basi tukaendelea na safari hii mpaka kiza kikaanza kuingia. Tukaenda umbali mrefu kidogo. Gari likasimama sehemu kwa ajili ya kuchimba dawa. Wakatangaza dakika 5 za kuchimba dawa. Abiria karibu wote wakashuka. Mimi nikawa nimekaa tu pale kwenye siti na mwili wa Faza nikiwa nimeuseti vizuri, shingo nimeiegemeza kwenye dirisha, huku nimeukaza vizuri mkanda usawa wa tumbo lake ili kuzuia mwili usianguke wala kunesanesa. Yule anko akashuka, halafu akawahi kurudi kwenye gari. Akaniuliza, vipi, kila kitu kipo sawa? Nikamwambia kila kitu kipo sawa. Akaniambia sawa, tuna kama masaa 3.5 ndio yamebaki, tutakuwa tumefika. Nikamwambia sawa. Basi abiria wote wakarudi, tukaendelea na safari.
Huku mimi nikiwa napanga mikakati yangu ya kushughulika na swala la kurudisha nyeti zangu tutakapofika tu huko kijijini. Basi tukaenda na safari, yale masaa 3.5 yakamalizika. Tukafika kijiji ambacho ndio nyumbani na asili ya Faza Kuweza. Takriban safari ya masaa 13 njiani, huku masaa 8 kati ya hayo nikiwa nimesafiri na Faza kama maiti. Basi wakati wa kushuka ndio abiria wote wakajua ukweli niliyouficha kwa masaa 8 ya safari. Watu walishtuka na kushangaa sana, lakini kwa kuwa tulikuwa tumeshafika haikuwa na shida. Tulikuta watu wa kuupokea mwili wameshafika kituoni. Yule anko alikuwa ameshawasiliana na wanakijiji wafike kabisa stendi tayari kwa kuupokea mwili. Basi tukapokelewa, tukapelekwa kwenye nyumba ambayo yule anko alinieleza kuwa ni nyumba ya mdogo wa baba yake Kuweza. Nilimuuliza baba yake Kuweza ndio huyo bibi kizee kama mwenyewe alivyonieleza. Yule anko akaniambia ndio. Basi msiba ukapokelewa, lakini hapakuwa na watu wengi pale kwenye nyumba ya msiba. Kwanza ilikuwa ni nyumba ndogo sana ya matope na nyasi, lakini pia Kuweza alikuwa ni mtu aliyeondoka kijijini muda mrefu sana. Nikamwambia yule anko nahitaji kuzungumza na yeye kuhusu mimi na Kuweza. Yule anko akaniuliza ni nini tena nataka kuzungumza naye. Nikamwambia anipe muda wake na masikio yake anisikilize kwa umakini. Yule anko akakubali. Tukasogeza kibenchi pembeni, tukawa tumekaa. Nikamwelezea yule anko kila kitu, kuanzia namna nilivyokutana na Kuweza, namna nilivyopata mkoba wenye VUYETA na jinsi Kuweza alivyoniomba nimsaidie kutumia VUYETA kula raha kwenye siku za mwisho zilizobaki kwenye maisha yake. Yule anko alishtuka sana kusikia swala la kupotea kwa nyeti. Nikamwambia hilo ndilo swala pekee lililofanya mimi nifike mpaka pale kijijini muda ule. Nikamlilia sana yule anko kumuomba anisaidie niweze kurudisha nyeti zangu. Yule anko akaniambia mimi sijui kuhusu hayo mambo, lakini msaada ninaoweza kukupa ni kukukutanisha na huyo ndugu wa baba yake Kuweza, ambaye yeye ni bibi kizee na ndio mwenye huu mji hapa. Ukimweleza anaweza kujua ni wapi pa kuanzia ili akusaidie. Nikamwambia sawa, naomba nisaidie. Yule anko akaniambia subiri. Kisha akainuka akapiga hatua kuelekea kwenye kile kijumba cha matope na nyasi ambacho nje kulikuwa na wamama wamekaa upande wa kulia na wanaume wachache wamekaa upande wa kushoto. Baada ya muda yule anko akatoka, akanifuata, akaniambia twende ukamueleze haya ulionieleza huyu bibi. Basi nikainuka tukaingia ndani ya ile nyumba. Kuingia nikamkuta bibi mtu mzima sana akiwa na wamama wawili, bibi kizee mmoja na msichana mmoja mlemavu wa miguu anatembea kwa mikono. Yule anko akaongea kilugha kumuongelesha yule bibi, kisha akaniambia ongea, mweleze kile ulichonieleza. Basi mimi nikamweleza yule bibi kila kitu kama nilivyomweleza yule anko. Nilipomaliza, yule bibi akaongea kilugha na yule anko. Anko akaniambia anauliza, ina maana na Kuweza naye hana nyeti? Nikamwambia ndiyo. Yule bibi akatikisa kichwa kusikitika, kisha akaongea maneno mawili ya kilugha Kwa sauti kama ya kufoka. Yule anko akaniambia haya, twende nje. Nikatoka na yule anko huku nikijiuliza sasa itakuwaje? Amesema nini kwani yule bibi? Tulipotoka tu nikamuuliza yule anko, kwani bibi amesemaje? Anko akasema amelaani kuweza kuvunja miiko. Nikamuuliza amesema anaweza kurudisha nyeti zangu? Anko akaniambia amesema jua likianza kuchomoza atajaribu kufanya anachojua. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka tukarudi kukaa kwenye benchi kama tulivyokuwa tumekaa mwanzo. Yule anko akawa ananiambia kuwa asubuhi itabidi yeye aende nyumbani kwao akaweke mizigo. Ilikuwa ni usiku mwingi kidogo wakati tunaingia pale kijijini. Yule anko akaniambia huku kuna mila ngumu kidogo ambayo ndiyo mila iliyofanya kuweza akazaliwa. Kwa shauku nikamuuliza mila gani? Akaniambia huku mwanamke akishazeeka sana, kama ana mji na mali, yani ana wanyama ng'ombe, mbuzi, kondoo, ana mashamba makubwa, na labda yeye hana uzazi au ni mjane alifiwa, anaishi mwenyewe, basi huwa anaoa. Kwa mshangao nikamuuliza anaoaje? Akaniambia anaoa mwanamke ambaye ni mlemavu, anamlipia mahari, anakuwa mkewe kabisa, anaishi naye, na huyo mwanamke atakuwa ni halali kwa wageni wa huyo bibi au watu ambao anawaheshimu, ataamua kuwapa yule mwanamke kama zawadi, na watoto watakaozaliwa watakuwa ni wa huyo bibi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kuweza. Lakini hata huyo mwanamke mlemavu tuliyemuona hapo ndani kwa huyu bibi ni mke wa huyu bibi. Nikashangaa sana, nikamwambia da, kuna mila ni za kushangaza. Anko akaniambia sana, lakini siku hizi watu wameshajua ni mila potofu, kwa hiyo jamii nyingi wameachana nazo, zimebaki kwa watu wachache sana kama hawa. Basi tukaongeaongea pale, mwisho kila mmoja akapitiwa na usingizi, tukalala. Ghafla nikaja kuamshwa na sauti za watu wakiimba. Kuamka nikakuta ni yule bibi na wale wanawake wote aliokuwa nao mule ndani wamesimama mbele yetu wanaimba. Yule anko akaniambia jua limeanza kuchomoza, wamekuja kujaribu kukushughulikia jambo lako. Basi wakaimba, kisha ghafla wakanyamaza. Yule bibi akaingiza mkono kichwani mwake kwenye kilemba alichokuwa amevaa, akatoa VUYETA, akawa anaiongelesha kilugha, akaongea kwa muda. Kisha yule anko akaniambia, nyinyi mlinasa. Anasema mlinasa kwa kijana mmoja wa Kigoma, ni kijana muuza maji, mlichukua pesa zake kupitia VUYETA. Huyo kijana ndio aliyechukua VUYETA ya kuweza na ndiye aliyemuua. Nikashtuka, nikamuuliza amemuua? Nikamkumbuka yule kijana aliyeniuzia maji nikiwa nimekaa chini ya mti, Faza akiwa amepumzika. Nikajiambia tena nilifanya manunuzi wala si kwa nia ya kumuibia au kumchukulia pesa zake. Wakati ule sikuwa na ujuzi kuhusu VUYETA inavyofanya kazi. Yule anko akaniambia, bibi amesema huko alipo huyo kijana anahangaika kukuua na wewe pia. Nikashtuka zaidi, nikamuuliza naweza kuzuia nisiuliwe?
Anko akaongea kilugha kumwelezea yule bibi kile nilichouliza. Wakati anaongea nikamwambia amuulize na kuhusu nyeti. Yule anko akaongea na bibi kilugha kwa muda kidogo, yeye akimuongelesha huku yule bibi akimjibu. Anko akaniambia bibi anasema unaweza kupona yote hayo bila tatizo lolote lile, lakini utatakiwa kuishi adhabu ya yale aliyoyafanya Kuweza kwa Vuyeta. Kuweza amevunja miiko ya Vuyeta, miiko aliyokuwa akiijua madhara yake. Kwa mshangao nikauliza adhabu? Anko akaniambia ndio, utapata donda kama alilokuwa nalo Kuweza. Donda alilokuwa nalo halikukuwa la maradhi kama alivyokuongopea wewe, ilikuwa ni adhabu ya kukiuka miiko. Sasa ili usiuliwe na ili nyeti zako zirudi, ni lazima upate donda kama alilokuwa nalo. Baada ya yule anko kunieleza maneno yale, nikaishiwa na nguvu. Yule bibi akanisogelea akanishika kiuno changu kwa mikono yake miwili. Nikawa nina hofu, ninaogopa. Akaongea neno la kilugha, halafu akanivuta kama ananiinua, kisha akaniachia. Akaniambia jinsia yako imerudi na hautokufa, lakini utapata kidonda kama cha Kuweza, na utatakiwa usishiriki kumzika Kuweza. Ondoka, rudi ulipotoka, ondoka sasa hivi. Bibi na wale wanamama wakaondoka baada ya yule bibi kusema vile. Nikawa nasema mimi sijafanya kosa lolote, kwa nini niadhibiwe? Kwa nini? Nikawa naongea huku namuuliza yule anko. Yule bibi huku akipiga hatua kukaribia kuingia kwenye kijumba chake, akasema maneno kwa kilugha huku anaingia ndani kwake. Nikamuuliza anko, anasemaje? Anko akaniambia anakwambia kosa lako ni tamaa. Ulikubali vipi kula pesa usizojua chanzo chake? Ondoka. Nikawa naongea anasema mimi sikuwa najua, sikujua. Naondokaje sasa na nitaondoka alafu nipate donda? Nikawa naongea huku nalia. Nikataka kuinuka kuondoka, lakini nikajiuliza sasa naenda wapi? Kidogo nikasikia sauti ya yule bibi akiongea kilugha. Kabla sijamuuliza yule anko kuwa bibi anasemaje, yule anko akaniambia anasema uondoke kabla alichofanya kukurudishia nyeti na kuzuia usiuliwe hakijagoma kufanya kazi. Nikawa najiuliza sasa naondokaje? Yule anko akaniambia, dogo, fanya uondoke. Haya mambo ya asili sio mazuri, ukielekezwa fanya. Hata hivyo pamesha kucha, mimi mwenyewe naondoka, naenda kwetu, nitarudi kuzika tu hapa. Basi nikainuka huku nikiwa nalia, nikiliwaza lile donda la Faza Kuweza. Nikawa napiga hatua ndogo ndogo nikijilazimisha kuondoka, lakini miguu ikiwa haitaki. Yule anko akabeba begi lake akaniambia, dogo, kila laheri, kama Mungu atajalia tutakutana mjini. Akawa anatembea anaondoka, na mimi nikawa sina jinsi, kinyonge, huku moyo wangu ukiwa umetawaliwa na hofu na woga wa namna ya kuhimili donda kubwa kama la Kuweza. Nikawa natembea kuelekea barabarani huku nalia, hatua kama 15 hivi, nikasikia sauti ya kike ikisema, simama, We kijana, simama. Kugeuka, alikuwa ni yule mwanamke mlemavu anatembea kwa mikono kunifuata. Nikasimama, akaja mpaka akanifikia, akaniambia shika hii. Akanipa kijiti, akaniambia yule bibi anasema hiki utaweka mfukoni kama ulivyokuwa unaiweka VUYETA, utaweka kwa muda wote kuanzia sasa mpaka utakapofika huko unapokwenda. Ukifika utakitoa ukitupe. Ukifanya hivyo hutopata donda wala adhabu nyingine yoyote ile. Mimi kwa furaha nikamuuliza yule mwanamke, unachosema ni kweli? Akaniambia ndiyo, hayo ndiyo maelekezo aliyonipa bibi, lakini anasema kuna ujumbe nikupe, upokee wewe na ukawaeleze vijana wenzio huko mjini. Anasema unatakiwa ujifunze, usipende pesa ambayo hujui chanzo chake. Yule mwanamke baada ya kuniambia maneno yale akageuka akaondoka zake. Mimi nikachukua kile kijiti nikakiweka mfukoni, nikashusha pumzi kama niliyechoka. Kisha nikajiambia, kweli hili ni funzo, hutakiwi kuipenda pesa usiyojua chanzo chake. Asante Mungu, nimelipata funzo hili bila madhara yoyote. Nikageuka, nikapiga hatua, nikaondoka zangu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya VUYETA. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wake. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.